Nikishirikiana naye Philip Mondi kwa lugha ya ishara. Tuanze na taarifa kuu usiku huu. Vipande vya miili ya watu wawili iliyoopolewa katika timbo ya Kware, mtaa wa Mukuru kwa Njenga, na kupelekea idadi ya miili ya watu 17 iliyotolewa timboni humo. Leo ni siku ya tatu tangu miili kuanza kutolewa katika timbo hilo. Vera Moraa anaarifu zaidi.
Pekua pekua ya takataka kwenye kidimbwi hiki kimeacha harufu ya kukaba koo punde tu unapofika mahala hapa. Ikiwa leo ni siku ya tatu sasa, juhudi za kupekua mili ikiendelea eneo hili. Jumla ya watu sasa ikifika 17 baada ya vipande vya mwili kufukuliwa leo. Umati uliojawa na ghadhabu kuchukua hatua za kufikisha maiti hiyo kwenye kituo cha polisi cha Kware. Kwa kujitahadhari, maafisa wa usalama waliondoa gari zao kwenye kituo hicho. Mara tu ukawa mchezo wa paka na panya baina ya maafisa wa polisi na wakazi. Baada ya wakazi kuwasha moto kwenye taka zilizoko kando kando ya kidimbwi hicho, ililazimu maafisa wa usalama kuwatawanya. Tulishuhudia pilikapilika hizi nje ya kituo cha polisi ambapo mkuu wa polisi Douglas Kanja alihakikisha kuwa maafisa kutoka kituo hicho watahamishwa.
Within a period of 21 days, we will have gotten all the information. We will have known who committed these crimes. And the law will take its own course.
If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot, I get the same. So what are we really looking at? Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even could we be dealing with rogue medical practitioners?
Wenyeji sasa wakiitaka serikali kuwa wazi na kesi hii na haki kutendeka. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Shukran sana Vera Moraa kwa taarifa.